Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametuhuisha baada ya kifo na tutarejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiendelea kukumbushana darasa letu la siku, bado tuko katika maudhu ya salam, ya kutoleana salamu. Hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu wardah, anasema Mtume sallallahu alayhi wa sallam amesema, la tadkhulul janna, hamtaingia peponi hata tu'minu, paka muamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tu'minu hatta tahabu, wala hamwezi kuamini paka mpendane. Awala adullukum, je niwaonyeshe, ala shay'in, juu ya jambo ambayo idha fa'altumuhu, mukifanya, tahababtum, tapendana. Ifshu salama bainakum. Bimaana masahaba wakajibu, bala ya Rasulullah, utuonyeshe. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ifshu salama bainakum, enezeni salamu kati yenu. Rawahu Muslim. Kadhalik al-iman aljanna, kuingia peponi imefungamanishwa na imani, na hiyo imani kupatikana pia imefungamanishwa na mapenzi au kupenda Waislamu. Lazima upende Muislamu mwenzako, na mapenzi itakujaje? Itakuja kwa kusalamiana. Ukikutana na Muislamu mwenzako, mtolee salamu, msalamie. Mapenzi na mawadda na rahma itakuja kati yenu. Ndio utasikia mtu anakuambia mimi na mwenzangu hatusalamiani, miaka kadhaa hatukusalamiani, tunachukiana, na hiyo si sawa. Ikiwa unataka kuingia peponi, paka uwe na imani. Imani ni daraja hali ya juu ambaye peke yake mtu bila kutenda matendo mengine, bila kusali, bila kufunga, bila kufanya matendo yote, akipatikana imani na aikufe sahihi, anaweza ingia peponi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wakati yake ilipatikana mwenye ameamini, amekiri na amekubali shahadatain, kisha akakufa, akakufia kwa jihad. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, amila qalila wa ujira kathira, ametenda matendo kidogo sana na amelipa malipo kubwa. Kadhalika al-iman ndio ya kwanza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hamtakuwa na imani wala Uislamu mpaka mpendane. Ukiona mtu anapenda Waislamu ana imani, ukiona mtu anachukia Muislamu mwenzake hana imani. Awala adullukum ala shay, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, je, niwaonyeshe juu ya jambo ambayo mkifanya mtapendana? Ifshu salama bainakum, enezeni salamu kati yenu. Rawahu Muslim. Salamu ahibati fillah ni shaira ambayo ya kuisikia na kuhisi katika watu ya Uislamu, ahlul Islam ambaye ni almuslimin. Ni salamu ambaye ni mubaraka, imebarikiwa, ina baraka ndani yake. Jaalaha Allahu tahiyatahum fima bainahum, Allah subhanahu wa ta'ala salamu ya Waislamu amejalia kati yao. Wajaalaha min huquqi almuslimi ala akhihi, na akajalia ya kwamba ni haki ya Muislamu anadai Muislamu mwenzake. Haki ya Muislamu ambaye Muislamu mwenzake anadai ni kumsalamia akikutana. Wa akhbara Rasulu sallallahu alayhi wa sallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam pia ameeleza inna ifshauha, kueneza salamu, kusambaza salamu, min asbab bathi almahabbati baina almuslimin, ya kusambaza mapenzi, kupendana kati ya Waislamu. Walati hiya sababun lidukhuli aljanna, na hiyo ndio sababu, salamu ndio itakuwa sababu ya kuingia peponi, na hiyo mahaba na mawadda ndio inakuwa sababu ya kuingia peponi. Faida ya hizi ya hadithi ambayo tulipitia jana na hii hadithi ya leo, fadlu salami inatuonyesha na inazungumzia fadila, ubora wa salamu, kutoleana salamu, haithu innahu tahiyatu min indillahi mubaraka, salamu imekuwa tahiyya kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amebarikiwa. Salamu iko na baraka na rahma ndani yake. Annahu bisababin limahabbati baina almu'minin, sababu ya kupendana kati ya waumini, alati hiya sababun lidukhuli aljanna, ambayo inakuwa sababu ya kuingia peponi. Ya tatu, istihbabu ilqai salami ala man arafta wa man lam ta'rif min almuslimin, kumtolea salamu, yani inapendelewa kumtolea salamu mwenye ambaye anatoa salamu Muislamu mwenzake akikutana sio wajib, lakini mwenye ambaye anajibu ukisalamiwa itakuwa wajib juu yako ya kuregesha. Inapendelewa kutoleana salamu au kumtolea salamu mwenye ambaye unamjua na usimjua, mwenye ambaye unamjua na ule hujui, yote umtolea salamu kwa miongoni mwa Waislamu. Kadhalika itakuja salamu ya juu ya sio kwa Waislamu pia. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.